Kwa majina naitwa Idi Ahmad Mjema. Nakaa Morogoro mjini, maeneo ya chuo kikuu cha SUA. Mimi sana sana najihusisha na kununua mayai ya kisasa. Kiufupi ni kwamba biashara ya mayai mpaka sasa hivi muda ambao nimekaa nayo kwa sasa hivi ni kama miaka 2. Na nilianza kipindi nikiwa niko mwaka wa pili katika chuo cha SUA cha kilimo. Na hii niliamua kuifanya kwa sababu vijana wengi waga tukishamaliza vyuo ajira zinakuwa kwamba zinakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo nikaona ni heri nilivyopata wazo la kusema kwamba ni eneo ambalo nipo kuna kidogo uhitaji wa mayai, nikajaribu kutafuta namna gani nitapata wafugaji, na cha kumshukuru Mungu nilipata Morogoro mjini. Kwanza kabla sijampata nilikuwa napata changamoto kubwa sana ya kufuata mayai. Unakuta labda unaenda Dumila kufuata mayai kiasi kwamba mtaji bado kwa vile ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo lakini nilivyojua kwamba huyu mama yuko karibu na mjini hapa, kwa hiyo ilinirahisishia kwamba nikajua napata mzigo kwa wepesi na situmii gharama kubwa. Kwa faida ya mayai kwa sisi tunahesabu kwa tray moja moja. Kila tray waga linatoa kuanzia shilingi 500. Saa nyingine inategemea na jinsi utakavyoongea na yule mfugaji wako kwamba labda kutokana na kwamba hali ya sasa hivi ya mayai labda ni mengi, kwa hiyo kuna namna anaweza kukupunguzia. Kwa hiyo kwenye kila tray unaweza ukawa unapata labda shilingi 1000. Kwa hiyo kama kijana nikaona kwamba kwa nini sijitengenezee mazingira kwamba kwa siku labda niingize hata shilingi 10,000 au niingize hata shilingi 20,000, ambayo ni kwamba hii itanisaidia hata mbeleni. Mpaka sasa hivi imesababisha kwamba nimemaliza chuo lakini bado naendelea kuishi na nimepanga na nalipa kodi na nasaidia ndugu zangu. Kwa hiyo kifupi ni biashara ambayo ina changamoto zipo. Kwa biashara yote haikosi changamoto, lakini kwa kipato inasaidia. Kwa sababu biashara hii yenyewe hii toka nilivyoanza mpaka sasa hivi imenisaidia, nimenunua pikipiki na mtaji wangu mzuri na miliki. Kwa hiyo sio mbaya, imenisaidia sehemu fulani. Mimi nawashauri tu kwamba vijana wasichague kazi. Kikubwa tu tunachoangalia ni kwamba angalia kwamba kitu ambacho utakifanyia ubunifu kiwe katika eneo ambalo upo au katika jamii kiujumla, kwamba kuna uhitaji wa kitu fulani. Na kwa jinsi tunavyoelekea kilimo na mifugo kiuhalisia ni kitu ambacho lazima kiwe na uhitaji kila siku. Kwa hiyo nawashauri vijana, kama mtu una mtaji wako au unaweza ukajichanga polepole ukaanza kufuga, kwa sababu ni kitu ambacho mimi kwa jinsi nilivyoona kinalipa. Moja ya changamoto cha kwanza unaweza ukakuta kwamba kuna kipindi unakuta mayai ni mengi. Kwa hiyo unakuta mayai mengi yanatoka Dar es Salaam yanakuja Morogoro, na mayai mengine yanatoka tuseme Iringa, japo sio kwa kiasi kikubwa, lakini mengi waga yanatoka Dar es Salaam yanakuja Morogoro. Kwa hiyo unaweza ukakuta una mzigo, bei zimeshuka. Kwa mfano kama sasa hivi mayai ni mengi Dar hata Morogoro. Kwa hiyo unakuta mizigo mingi ikitoka Dar es Salaam ikija hapa Morogoro, kwa sisi ambao tunauza labda shilingi 7,500, wao wakija kule wanauza kwa shilingi 7,000. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwamba unakaa na mzigo muda mrefu. Mimi sana sana kama mtu anahitaji mayai labda yuko nje ya Morogoro au yuko hapa hapa Morogoro mjini, napatikana maeneo ya roundabout ya SUA. Kwa hiyo ukifika hapo ni rahisi kunipata, lakini pia kama unahitaji free deliverance kwamba ni kufikishiwa sehemu ulipo, tunamfikishia mteja wetu. Mzigo wako unaweza ukafika tu sehemu yoyote ambapo hata kama uko Dodoma tunawasiliana tu, kuna njia ambazo tunaweza kutumia either kwenye magari tunapakiza na mzigo wako unafika popote ambapo upo.